Waziri wa Fedha MWIGULU, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. VETA 64 hizi zinatakiwa ziishe. Sasa mimi naongea hapa jambo la msingi, Mheshimiwa MWIGULU, naona hapo una sijui vipi. Naomba unisikilize. Wizara ya Fedha, Wizara ya Elimu, hakikisheni hizi VETA zinakwisha. Na mimi wakati mwingine nashangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, eti tunasema kuna VETA ya mfano. Kwa hiyo hizi VETA nyingine za namna gani? Tunapojenga VETA sasa hivi zote ziwe VETA bora. Kama ile VETA tulienda kuiona Kagera, VETA ya mfano. Sasa hizi nyingine ni VETA za namna gani? Kwa hiyo tunapofanya hiyo kazi, VETA zote ziwe na uniformity, VETA zote zifanane ili kutoa elimu bora. Baada ya kusema hilo la VETA, naona mmenielewa. Hilo la VETA limeeleweka, zijengwe kwa ubora. Baada ya hapo nije kwenye swala la madeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna viongozi wa vyuo vikuu, wengine wamestaafu, wengine bado wako kazini. Fedha zao zote zimekaguliwa, lakini bado hawajalipwa mpaka leo. Mpaka nashangaa, jamani, kuna tatizo gani? Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, hebu nenda pale utumishi, mkutane na Katibu Mkuu Utumishi, mkutane na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Siwafundishi kazi, lakini naomba hebu mkutane, mmalize madeni haya ya hawa viongozi wa vyuo vikuu. Kama nilisema wakati fulani, hawa viongozi wa vyuo vikuu hawana kelele na hawajui hata kulalamika, lakini tusichukue hicho ndio kigezo. Hebu tuwape staili zao. Mwisho nije kwa TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watumishi walifanya kazi kipindi cha rais wa awamu ya 4. Walivyomaliza kufanya hiyo kazi, walikuwa na kitu kinaitwa HS handshake. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alisaini. Hao ni wakuu wa wilaya wale. Sasa mpaka leo wale wakuu wa wilaya bado wanangojea zile fedha zao ambazo waliahidiwa au zilishasainiwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4. Hivi ni tabu gani inayofanya wasilipwe? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hili nalo ni lako. Nilikuambia siku moja hapo vizuri kwa upole upole, lakini leo nalisema kwa sauti. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, mpaka wakajipa majina wale watumishi wanajiita nyamakazi. Wanafanya kazi wakuu wa wilaya. Hebu ile handshake yao muwape, kwa sababu rais alishaipitisha. Na Mheshimiwa Rais Samia analijua hilo, wala yeye hana shida. Nyinyi hapo kwa nini katikati hapa mna mbwela mbwela? Mimi naomba muwasaidie hao wakuu wa wilaya, muwasaidie ili waweze kutulia, na sasa wako kule waweze hata kufanya shughuli nyingine. Unajua ukishamaliza nyinyi mnakaa hapa, mkitoka hapa kama una shughuli nyingine ya kufanya, lakini ukapewa ule mzigo wako kidogo, unaweza ukafanya kitu. Lakini saa hizi wako kule nje, maskini wa Mungu, wengine wala hata hawajui wafanye nini. Hebu waziri wa TAMISEMI, waziri wa utumishi, waziri wa fedha, hakikisheni sasa hili swala la handshake ya wakuu wa wilaya linafika mwisho. Baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru mwenyekiti, asante kwa kunipa muda.
Asante sana.